Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo Mama Juliana amefikia, na hata kufikia sasa, kwa sababu ya yale maadili ambayo alikuwa nayo yaliyopendeza kila mtu, hata ikiwa alikuwa mkali, alikuwa mkali katika maadili ya kutaka kutekeleza kitu, kurekebisha kitu, ili kile kitu kionekane ni nzuri, ni safi machoni pa Mungu na machoni pa wanadamu. Hapo ndipo nasikia watoto wake wakikiri ya kwamba licha ya kuwa mkali, bado ukali wake umetueleza hatua ya kuwa watu wanaostahili katika jamii. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata msichana yake akalalamika wakati alipokuja kwamba na hii ni boma gani nimekuja ambaye watu wako tu na discipline ya hali ya juu, lakini kwa sababu ya uvumilivu na kushika yale maadili ambayo mama alikuwa anamwelekeza, ndiposa anasema, "Oh, kumbe mama huyu alikuwa ananielekeza kwa njia iliyo nzuri." Hapo ndipo kufikia sasa Mama Juliana anasema katika kule kuvumilia na katika yale maadili mema ambayo Mungu alimpa moyoni mwake, ameona mbingu mpya na ameona nchi mpya. Bwana asifiwe. Hii ni nchi inayotoka Yerusalemu, mji mpya, mji ambao ataenda kuishi na kustarehe milele hata milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama Juliana anatuambia kwamba alipokuwa akiishi katika ulimwengu huu, katika ulimwengu kuna dhiki, kuna maumivu, kuna maombolezo, kuna maumivu ya kila aina, lakini aliweza kusadiki kuamini kwamba hata licha ya kupita katika hizi changamoto zote, imani yangu, tumaini langu, matendo yangu yatanipa kile kibali cha kuona mji mpya, kuona nchi mpya. Mwili unapougua, mtu hakuangi na raha. Unapokuwa mgonjwa, hausikii vizuri. Unaposhughulika na kazi, jasho likikutoka, wasikia hata viungo vimeanza kuwa vilegevu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini baada ya kufanya hiyo kazi, wakati unapoanza kupata mazao ya kazi ambayo ulikuwa unafanya, unafurahia mpaka mwili unaanza kuchukua nguvu tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo ndiyo maisha ya ulimwengu huu. Kwa hivyo Mama Juliana alipita katika hali hiyo, lakini katika ile hali ya kuugua, mama anatuambia ya kwamba alijua huu mwili ukiharibiwa, kuna jengo lingine ambalo si jengo linaloletwa, linalopambwa, kutekelezwa na mwanadamu, na mikono ya mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hili ni jengo litokalo kwa Mungu Muumba, na hili ni jengo ambalo haliwezi kuharibika. Haleluya!
Yeah.
Haliwezi kuharibika. Mwili ambao Mama Juliana aliumbwa nao katika ulimwengu huu ni mwili uharibikao, lakini kuna Yesu, haleluya, alikuja kumuunganisha pamoja naye, jengo litokalo mbinguni ambalo halina machungu yeyote, hawezi kuugua mara tena, hawezi kufa mara tena.
Yeah.
Ndiposa anakiri ya kwamba hata mnaponiona, Bwana asifiwe, nikiugua katika mwili huu, mnapofikiri kwamba nimekufa, mimi sijakufa, bali ninalala. Bwana Yesu asifiwe. Yes, analala katika nyumba hii twaugua, tukitamani sana kuvikwa kao letu litokalo mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Matumaini yangu ni ya hakika kwa Yesu Mwokozi wangu, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu, amani moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi wangu, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ni Kristo aliye pamoja na Mama Juliana na ambaye sasa anamwongoza katika njia hiyo. Hii pia inatuambia kwamba katika ile imani, Mama Juliana anatumaini ya kwamba siku parapanda ya mwisho itakapolia atafufuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kristo ametutanguliza kutuonyesha kwamba utakapoishi katika yale maadili yake, utakapoonekana umekufa kwa macho ya wanadamu,